Kuja na vitu ambavyo ni muhimu. Kwanza kabisa ni usalama mdogo katika tarafa nzima la Fizi, hususan ni katika jiji la Baraka. Alafu pili ni kurudi kwa wazalendo katika kijiji cha Sange. Watu wanasema sana Sange wazalendo wanarudishwa. M23 inajitoa au inapigwa ili waachie maeneo yaliyokuwa wameikaba au wanaikalia. Na mwisho, mbwembwe zenu M23 ziko wapi? Ambatana na mimi hadi mwisho na upate kuyatambua na kuyajua mengi kupitia Babu Felix Mwembamba. Ya kwanza kabisa tunataka wandugu na wasikilizaji wetu, kwanza ni kusambaza taarifa hizi ili muelewe kwamba katika jiji la Baraka ukosefu wa usalama unaendelea kuonekana baada ya milio ya risasi ipo jana kusikika na watu kuwa na hofu nyingi sana, masasi ambayo yalipigwa bila sababu, na inaashiria kwamba ni watu ambao wanajivuruga na mvinyo ndo wanaanza kupiga masasi. Lakini tunataka tu tuambie serikali inayotuzunguka, serikali inayotulinda, serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kupitia VDP Wazalendo ya kwamba tunataka amani, raia tunataka amani, na amani inatafutika na wakuu viongozi wa nchi kupitia Mheshimiwa William Amuri Yakutumba kama mkuu kiongozi wa coordination ya Wazalendo au VDP na commandant region na Felix Antoine Tshisekedi kama kiongozi wao. Na hali hii ambayo ya masasi kila siku kusikika katika jiji la Baraka inatushangaza sana, sio kutupa hofu kwa sababu tumeshayazoea, lakini wakumbuke kwamba kuna watu kwenye mahospital wana mapresha zao ambao ni tension na wengine wanazipata kupitia hiyo milio ya risasi. Sasa tunajiuliza hapa Baraka kuna mainite mengi, Waibu, Wagepar, wazalendo ambao ni wa VDP kwa sasa, Warundi ambao wako hapa. Sasa muuni moja akipiga risasi, kila kundi la wanajeshi wanapiga masasi ya ovyo. Hatujui wanajeshi wanatutafutia nini, na wakuu viongozi ambao wanamiliki jeshi lao. Je, jeshi kwa sababu lipo kwenye vita haliwezi kuwa na sheria, haliwezi kutii wakuu wa viongozi, au wakuu viongozi wanakosa mbinu ya kuwatunza na kuwalinda wanajeshi wao, kwa sababu hakunaga jeshi mbaya, kiongozi ndo mbaya. Sasa kama jeshi linazagaa ovyo, linapigapiga masasi usiku na wasipige mchana, hao ni vibaka. Na kwa nini vibaka vinaendelea kuwepo? Mbinu gani ambayo mtaifanya nyinyi kama wakuu wa kijeshi ili kumaliza hili tatizo? Tunaomba watu ambao mmeteuliwa, mmepewa kazi na Mheshimiwa Rais wa nchi kulifanya kwa sababu ya ulinzi wa raia na mipaka ya nchi na mali zao za raia, kufanya hivyo ili kuonore ile autorite yenye mlipewa, na la sivyo mtaendelea kuwa mnadharaulika mahali mnapoishi na kazi mnazozifanya. Kwa hiyo tunaomba nyinyi kama jeshi kumaliza kabisa na kutokomeza hii hali ya masasi ambayo kila siku, kila wakati, kila muda yanaendelea kusikika katika majiji ya Sud Kivu ambayo yanamilikiwa na serikali. Kurudi kwa wazalendo katika kijiji cha Sange, watu walisema sana, oh, wazalendo wanaanza kurudishwa Sange, wazalendo hivi wanarudishwa Sange, inamaanika kwamba wanataka kuuzisha tena nchi. Oh, sijui Katogota walikuja tena wakarudi. Jamani, sera ambazo mnazozisikiliza ni sawa kuzisikiliza, lakini usiziamini moja kwa moja. Tuko kwenye vita, ni sawa kabisa kusikiliza taarifa za habari za kila upande, lakini usiziamini moja kwa moja, kwa sababu kuna taarifa zingine ambazo zinakuja si sawa. Kwa hiyo mpaka unasubiria kwanza communicateur wako ambao unamwamini kwa sasa. Hey, Babu Felix Mwembamba anakuja na taarifa ya kukuambia kwamba Ili ni uongo na uliamini lile, kwa sababu tunaongea lile ambalo limekwenda kuivya, limepikwa na linakuwa safi kwa kuliwa. Sange jeshi liliambia wazalendo kwamba rudieni nyuma, kwa sababu kuna baadhi ya wazalendo original na kuna fake wazalendo. Wale wa fake wazalendo walifika na kutaka kuanza kunyanyasa raia kwa sababu ya mila, ikimaanisha kwamba walikuwa na vitu ambavyo wanaweka ndani. Mtu anakuja iko na nia yake mbaya kwa sababu ya chuki au kwa sababu amesikia tu fulani kafanya hivi au alifanyia ndogo yangu kitu fulani wakati M23 ilikuwa hapa, kuliko kusubiria justice ifanye kazi au sheria iamue ifanye mkondo wake. Yeye anakuja anataka kufanya yeye kama yeye bila kufata taratibu za sheria kuamua yeye kama yeye. Kwa hiyo zile chuki, fitina ambayo tunazo katika mioyo yetu tunaziingiza katika jeshi. Sasa jeshi linaongozwa na mtu mmoja na akisema wote wanatembelea lile, hakuna kuuliza, ndio kanuni za jeshi. Sasa unajua sisi kuna wale ma original na wale fake. Wale fake ndio walisababisha wazalendo wawekwe nyuma, lakini si vibaya. Nataka kuwaelewesha watu kwamba kuwekwa nyuma kwa wazalendo ndo halali yao, na kuwaweka wazalendo mbele ni kujisahau kwa jeshi la FARDC. Kwa sababu gani? Kwa sababu jeshi la wazalendo yeye anaitwa reserviste. VDP huyu ambaye amejitolea kwa sababu ya ulinzi wa nchi, yeye anamsaidia mwanajeshi pindi tu mwanajeshi ramforo yake itakuwa haijafika, yeye anasaidia pale. Ramforo ikifika, zalendo tena anarudi nyuma, anakuwa ni mtu ambaye iko bencher. Na kama mtu ni bencher au mtu ambaye ni akiba, mtu ambaye yuko kwenye wakiba, lazima asubiri mchezaji maalum yule ambaye ameteuliwa kaumia, yeye ndo anaziba ile pengo. Sasa kukaa nyuma kwa wazalendo, hiyo ni sahihi, wala isiwasumbue na wala msifikirie kwamba ndo watauzisha nchi. Hapana, wazalendo feki wapo na wazalendo original wapo, FARDC feki wapo na FARDC original wapo ambao wanapenda hii nchi sana, na waibu feki wapo na waibu original wapo. Hilo ujue kuanzia leo. Kwa hiyo hata kwenye familia yako watu feki wapo, watu wazuri wapo. Kwa hiyo wote ni wanafamilia yako, na yule ambaye alikuwa mtu feki kwenye familia yako akija kuingia kwenye jeshi, unategemea utapata jeshi original? Majibu unayo. Naitwa Babu Felix Mwembamba. Kwa hiyo kwa kumalizia kuhusu hili ni kwamba hali iko swali kule Sange na kando kando zake Katogota, watu wamesema oh, sijui kumekuja tena wa M23 walituma jeshi kutoka Rwanda wakaja kudhibiti Katogota. Sahau hizo taarifa, ni uongo, kwa sababu sisi tunazo taarifa za ukweli ambazo zimeivya, zimepikwa na tunakuja kuwaletea kulingana na taarifa ambazo zinavyosema. Hakuna kitu kama hicho, na hauwezi tena kuja na zilikuwa ni taarifa za M23 kwa sababu ya kubabaisha. Wao wana mbinu mingi na tutawaambia mbinu zao hapo baadaye. Hizi taarifa za kusema kwamba M23 je, inajiondoaga kwenye maeneo wanayodhibiti au wanapigwagwa, wakishapigwa ndo wanaondoka. Sasa sisi tunawaona wanaondoka na hawapigwi. Serikali haina kazi. Kuna watu wanasema hivyo sana, serikali haina kazi, serikali haiwapigi, serikali sijui kwa nini. Pole sana ambaye unayejiuliza uliza maswali mengi kwamba M23 haipigwi. Nakupa mfano, baada ya wao kufika kwa Munene Fizi, kuingia kuvuka tu kilalo cha Fizi, kuvuka Makobola, kilalo cha Makobola mpaka na Uvira, nikawaambia wanakwisha, kwa sababu waliingia katika ardhi ambao Mungu anakataa wao kukanyaga. Na kweli waliposogea mbele kidogo waliona cha mtema kuni. Unajua walipigwa na watu ngapi? Watu 22. Ushaona watu ambao wamefurusha mamilioni ya watu ambao walikuwa kule Sange, kule Katogota, kupigwa na watu kama elfu ngapi, alafu kuzuilika wale watu wote ambao wamewakimbiza wa FARDC wazalendo kule Sange, kuzuilika na watu 22. Huyu ndo anaitwa William Amuri Yakutumba, mbeba maono, chuma cha reli, moto wa kuotea mbali, kanyaga uungue, sumu ya Kagame na Joseph. Ndo aliwazuia pale, yule ndo aliwazuia pale kupitia Mungu wake. Maana wale walipigwa sasa pale na malaika kutoka mbinguni, kama nilivyowaambia, wakivuka kilalo basi kuisha habari zao. Na mpaka leo wameshakuwa mdebwedo, wala hawana kazi, hawatafanya tena kitu chochote. Wale wa M23 wasiwasumbue wao, mbinu yao ni hii, wakiona wamepigwa, kwa sababu katika vita nyinyi ni waraia. Katika vita kuna system za kivita za kuwafanya imani wafuasi wenu, za kuwafanya imani wanajeshi waseme labda kama Alibitra asingemaliza mpira tungewafunga, au lile goli tungeigomboa. Ndo hizi mbwembwe ambazo nafanya M23. M23 hiyo siasa ya hivyo kijeshi ipo ili watu wasiendelee kuwatoshea imani, wasiwachoke haraka, kwa sababu kila watu wanalilia raia iwe upande wao. Sasa wakati mnapigana na mkishindwa, ni aibu sana katika kijeshi. Labda jeshi la Kongo ambao linachangana na Wanyarwanda wanaambiwa tokeni mkimbie, na wanakimbia. Na mlikuwa mnasikia jinsi wanavyotukanwa na feki Willy, kwa sababu alisikia tunampanga mtu huku au mtu anaitwa William Amuri Yakutumba, anasema na mimi ni Willy Ngoma, feki Willy, akasema kwamba oh, hawa ni mazalana mbangu, na ni kweli hilo ni aibu katika ulimwengu, watu kukimbia fanya retrait strategique ya kutoka Bukavu mpaka Kalemie ni aibu, hayakuaga kwenye nchi nzima, hayakuaga kwenye dunia nzima, kumradhi. Kwa hiyo hawa sasa kwa kuona hiyo aibu kwamba na wenyewe wanaanza kupigwa kurudia, watachekwa na watu wote ambao walikuwa wanakubali, wale wadhamini wao ambao walikuwa wanasapoti pesa kutoka huko Ulaya na Marekani, wataona kumbe hamna nguvu, mlikuja kumaliza hela zetu bure. Kumbe wao waegamie upande wa siasa sasa. Ndio lengo la Wanyarwanda kukimbia. Yaani vita vinapiganwa na havianza kupiganwa risasi. Yaani ukiona tu umeshabananishwa, wewe mwenyewe unaweza kujiondoa kwa sababu ya kukimbiza hasara. Ndio maana mijini watu hawapiganaji. Ushawahi kusikia mjini watu wanapigana? Goma waliingia, walipigana pigana, ni wale wanajeshi wa FARDC walisema sisi hatujui siasa yenu, tutapigana. Ili kukimbia dega, ili kukimbia madega imen, ile watu kuuawa, manyumba kubomoleka, nini? Na ile vita hatujui mnafia nini, sisi ni raia. Ndio watu wanapigana huko nje ya vile huko. Wanapigana huko, wakiingia kwenye mji mkuu wa jimbo wanasema hapana, tusipigane. Wanaandikiana mabarua, wanapigiana masimu, jamani, tulishawakaba maeneo yote, upande huo fulani tuko, tunawaachia njia fulani mtoke. Watu wanatoka kwa sababu ya kuepusha madhara ya vitu na kuuawa kwa watu ambao hawana hatia. Hiyo katika kijeshi kipo kabisa. Kila mwanajeshi hilo analijua kwamba tukiishiwa nguvu katika mji tusing'ang'anie, kwa sababu watu wengi watakufa bure. Ndio maana unaonaga watu wanatoka wanaacha mji. Sasa wewe ukiona wanatoka wanaacha mji, wewe unasema kwamba walijiondoa wenyewe kwa akili zako finyu. Hapana, sio useme walijiondoa. Yaani ukisema walijiondoa ni kama unawasapoti wana nguvu, na nguvu M23 hawana. Ni ukweli usiopingika kwamba M23 nguvu hawana. Tumeamua kuongea kwa Kiswahili ili wasikie, kwa sababu watasikia na mtawasambazia hizi voice zote kwa pamoja, wajue kwamba tunajulikana, hatuna nguvu. Na hiyo strategy wanaifanya wakishagundua kwamba hapa mizizi yote wameshamaliza hawa jamaa. Kuna baki siku ngapi tu wakitutekua hapa na tunaisha. Siku ile wakaanza kupigwa. Baada ya kupigwa pale Sange, wao wakavuka mtoni wakaenda Sange mjini. Baada ya kupigwa Sange mjini, wakaamua kusema tuna respecte maakor ya Washington, tunajitoa. Sasa nikuulize swali wewe ambaye unaye mawazo finyu kabisa. Wakati wanatoka Uvira waliambiwa waende wabakilie wapi? Majibu unayo, ila sitakuacha hivyo hivyo. Waliambiwa watoke na waende kilomita 80, yani 80 kilometre kutoka Uvira ni mpaka Kamanyola, wasimamie pale walipokuwa, lakini wao wakasimamia sijui Sange na vijiji kando kando pale. Sasa lengo lao lilikuwa ni nini? Na kwa nini toka watoke Sange, watoke Uvira kumradhi, mpaka hapo waliposimamia kuna miezi wasijiondoe, lakini baada ya kupigwa tu wakaona tusipate aibu, tukipata aibu itakuwa vigumu sana sisi kuwa confuse hawa watu, kuambia tuna nguvu.
Na wakati nguvu hatuna, hawana pesa tena, hawana vifaa vizuri, lakini FARDC ndugu zangu wanajiamini, wanapewa vifaa tena, vifaa vinakuja, wanapewa wazalendo. VDP ina vyao, mizigo yao, chakula, wanapewa masasi, wanapewa masilaha, wanapewa sijui mavazi ambayo vazi zenyewe nyie hamjaziona kwa sababu kuna kitu ambacho kinasababisha zisionekane. Kupunde tu mtaona mavazi kama mlivyoona wanapokea pesa. Kwa hiyo madawa wanapewa wazalendo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo ule ujanja wa M23 kusema kwamba oh, ndio hivyo tunajiondoa, unaona wao hawana nguvu za kututoa mahali tulipo bila diplomasi. Kwanza nisikuache hivyo tena, ndugu msikilizaji wangu, babu yako anakuambia hivi, Babu Felix Mwembamba, ya kwamba diplomasi nayo ni silaha. Sasa wewe unakuja na vita alafu unaacha diplomasia. Kwa nini unaiacha? Na kama ukiiacha, yani wewe sio mfanya siasa. Lazima ubebe silaha zote katika vita. Silaha zote. Hata Biblia imesema tukusanye silaha zote tupambane na huyu ibilisi muovu. Sasa sisi tunaenda kwanza kwenye vita, tunaacha diplomasi nyuma. Hivyo wewe ni mwanajeshi au ni mfanya siasa na mnajiita wafanya siasa na mko na jeshi, mtakuja kutuongoza bila diplomasia? Mnakuja kutuongoza kwa sababu ya kutuiba mali zetu. Nanga wewe tulia, huna kitu na hujui siasa. Ulipewa pale ukawa pasta. Kongo ukijua kuongea Kifaransa, ukijua tu kuongea Kifaransa, kukiongea, mimi sisema kusoma. Unaenda Ufaransa, unakaa pale, unakuwa na machizi zako, hata kama ni barabara, unakunywa pombe. Ukishajua tu kumaîtriser français, una maîtriser ma français za mzuri mzuri, kusema saa mai, saa hii Kiswahili niko naongea hapa. Unafika Kongo, kupostile unapewa madaraka, unapewa cheo. Kongo haijajikita sana kuangalia yupi mwanasiasa bora. Tunajikita kuangalia yupi msemaji wa Kifaransa bora. Basi ukijua tu kuongea Kifaransa, basi unaenda na unakuwa député. Haujui mle utafanya nini kumrazi. Ndugu yangu, hautajua kutetelea watu vipi. Alafu watu wanaanza kulia, mbona tulikutuma uongei? Sasa ataongea nini? Kwanza hajui sehemu yoyote ile, hajui hata tarafa moja lile. Yaani akitoka huko huko tu Ulaya na kufika hapa, kwa sababu anajua Kifaransa, anaongea kaneno kamoja, anaweka Kifaransa ndani, mpe kura huyo, si anajua Kifaransa. Atuangalie kama ana pesa, lakini wenzetu wanaangalia ana muda gani kwenye siasa, ana kiwango gani cha pesa, kwa sababu mtu ambaye ana pesa hata tuiba pesa zetu. Sasa sisi tunaenda kumpa masikini ambao sisi raia tunampita pesa cheo cha kuwa mtu wa kutubebea sisi maneno. Huyu mtu atatubebea maneno au atatubebea sisi, atakuja kutuiba sisi pesa zetu? Na hiyo tena nitakuja kuipiga, ni nyundo nyingine hiyo. Hiyo ndo plani ya M23 kama tulivyosema kwamba wao wanapigwa au hawapigwi. Wao M23 wanapigwa, na wakishaona wanapigwa kijeshi wanajiretire wao peke ili watu wao waone kwamba hatukupigwa, tulijiretire wenyewe. Hizo ndo siasa zao wanazowatumikisha watu ambao wanawaamini kwamba wao wana nguvu. M23 wale waaminifu wao kwamba M23 bado ina nguvu. Toeni hiyo nia, M23 haina nguvu na haitokuwaga na nguvu katika hii nchi, kwa sababu wakati rebelio zote zinakujaga, AFDL ilienda mpaka kufika Kinshasa na kulikuwa rais kipindi hicho. Kukaja rebelio nyingine hapa sijui ya Azarias Ruberwa, wakaenda mpaka kwenye meza za mazungumzo na serikali ilikuwepo kipindi hicho, lakini hii hawajatoka Mkivu, wako tu Nord Kivu, Sud Kivu kidogo kidogo na Ituri kidogo, lakini wako Nord Kivu, Sud Kivu mpaka sasa. Sasa kama wako Nord Kivu, Sud Kivu ndo kuna ngome zao kubwa, kwa nini wasifike hata hapo Kalemie hapo? Kwa sababu wamebanwa, na nyinyi mnajifariji tu, hamna nguvu. Na ni wanongoneze kwenye masikio, kesho kesho kutwa mtasikia Minembwe uwanja umenyang'anywa. Kataa, kubali. Mimi nasema siogopi mtu na wala sina wasiwasi na hili ninalolisema, kwa sababu nalijua na ninajua ninamaanisha nini, na wala serikali haiwezi kusema oh, usitangaze haraka, watajua ili wafanyeje? Wakijua ili watafanya nini? Mtu kama hana nguvu, hata kama mwambie yule fulani anakuja huku, anakuja kukupiga wewe, utafanyaje sasa? Ndio hivyo, Trump anakuja huko na jeshi lake atakuja. Wewe Kongo utafanya nini? Sasa atakuja mchana tu na anakuja na anakupiga tu.
Yaani mwenye nguvu haambiwi usinitangaze, anaambiwa tena, anajitangaza tarehe fulani mwezi fulani nitakuja nikupige. Kwa hiyo sisi tunaambia M23 mtusubiri odi, tunakuja na tunawapiga, na mara hii hatutajali kwa sababu nyinyi wote ambao mnakaa na M23 hamtaki kutoka, tutakonsidere mko watu wa M23. Kama uko mtu wa raia wa Kongo unapenda nchi yako, toka usiku, toka ukimbie, wote mkimbie, muachie tere M23 na serikali wapigane kama wanajeshi kwa wanajeshi, kwa sababu mnazoofisha sana kubeba huo uwanja, nyinyi mnaojiita waswadiza Kongole ambao ni wageni na nchi yetu inataka wageni, lakini ukijichanga na muasi ambao anataka kuleta utovu wa usalama katika nchi yetu, utakuwa considered kama Mnyarwanda na utapigwa kulingana na makosa yako. Na kwa kumalizia, tunasema M23 mbwembwe zenu ziko wapi? Kwa kumalizia, tunauliza M23 watujibu, au kama kutakuwa mashabiki zao katika hizi audio au hizi grupe watujibu. M23 mbwembwe zenu ziko wapi? Zile mbwembwe za Byamungu, alikuwa anajiita yeye General Byamungu. Kulikuwa Colonel Kanali Ngoma Willy Ngoma, kwa sababu Willy Ngoma alichukua jina ya William Amuri Yakutumba, naye akasema na mimi ni Willy Ngoma. Willy Ngoma, mbwembwe ziko wapi? Asambwa Huseni, mbwembwe ziko wapi? Wadada wa Kinyarwanda na wagarso wakaka wa Kinyarwanda, mbwembwe ziko wapi? Zile mbwembwe ambao mlikuwa mkituimbia, zile mbwembwe za Kitusi, mnaimba nyimbo zenu za Kitusi, Uvira, Uvira tombe, Uvira tombe, na zile zingine za Komine Minembwe, Komine Minembwe, Komine Minembwe. Sasa zile Komine Minembwe ilienda wapi? Leo mnaanza kustakistaki maandamano maandamano kila wakati. Sisi tuliwaambia ukitafuta tafuna mfupa kusiko kwenu utakutana na wenyeji wanameza. Kwa hiyo wewe ukifika maeneo ambayo sio ya kwenu, ukipewa mfupa lamba tu, yani ulambule mfupa na utupe, kwa sababu imbwa itakuja ivunje, ndo kazi yake. Sasa wewe ukifika ugenini, unachukua mfupa unapewa, unaanza kuonyesha umahiri kwamba natafunaga mfupa, utavunjika jino. Acha jino lisivunjike hivi. Wanakuwa kimya Wanyarwanda, aibu tele, aibu chungu nzima, wanakuwa hawana mwelekeo, wanaanza kulia. Oh, hivyo vilio vilikuwa vyetu sisi kulia Wanyarwanda. Tulikuwa tunalia wakati mnatunyanyasa, wakati wa rais wenu huko madarakani, Laurent huyu, Mungu wangu, Laurent tena huyu Kanambe Joseph anasema oh, njia ya ng'ombe baraka, oh, Wanyarwanda hawapaswi kulipa kwenye makamba. Tuliona vingi sana Wanyarwanda wanajigamba wao tu ndio walikuwa wanaonekana kama watu, lakini sisi wananchi wa autochtone tunaonekana nyama kabisa. Mlikuwa na dharau nyingi, mlitudharau kwa za kutosha sana. Sasa sisi ni Wakristo, sisi hatuwezi kuwarudishieni nyinyi mabaya. Mlichukua mtu pale Bemalaki, fie wenu akafiwa na mtoto, maziwa yakavimba, mkaenda kuchukua mtu barabarani tu, alikuwa dariste wa velo, akaanza kunyonya maziwa ya ule mwanamke, amalize yote mpaka yule mwanamke asiugue tena, yani maziwa isimuume tena. Tunajua na hatujasahau. Lakini sisi kwa sababu Mungu, sisi ni watu ambao tunamtumikia sana Mungu na Mungu anatusikiaga na anatujua. Hatuwezi kurudisha mabaya kwa mabaya. Mungu mwenyewe haya mabaya anaanza kuwarudishieni nyinyi, na tuna imani kwamba mtatoka kwa ishara la Mungu na nguvu alizotuwekea katika jeshi letu la VDP Wazalendo la Babu Felix Mwembamba mwana wa Mbanda pamoja na kiongozi kamanda mkuu William Amuri Yakutumba, moto wa kuotea mbali, chuma cha reli, kanyaga ungue, dawa ya Kagame na Kabila. Babu.